بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammad bin Abdullah. Tunaendelea na kitabu chetu Talkhis Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallama min at-takbiri ila at-taslimi ka'annaka taraha. Ufupisho wa kitabu cha sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanzia takbir, yani takbiratul ihram ila taslim, mpaka kuishilia kutoa salamu, kaannaka taraha, kana kwamba unaiona hiyo swala. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari, hadithi ya sahaba Malik ibn al-Huwairith radhiyallahu anhu. Tulishilia kusoma masala ya 23 yenye kichwa cha habari tahrimu salati ila al-quburi, uharamu wa kuswali kuelekea makaburi. Na tulisema yale tuliyosema juu ya misikiti iliyojengwa makaburini au makaburi yaliyowekwa misikitini na hukumu ya kuswali kwenye misikiti yenye makaburi. Tuliona kauli yenye nguvu kwamba swala haziswihi, na wale wanaosema swala itasihi katika wanawazuoni wamesema zitasihi swala, lakini aliyeswali atapata madhambi. Kila kipindi cha swala alichoswali atapata madhambi. Wanasema ahlahuma murrun, Waarabu wanasema maneno hayo, ahlahuma murrun, lile ambalo ni tamu katika haya mawili basi lina uchungu. Lile ambalo ni tamu katika haya mawili, ya ima waliosema swala haiswihi na wale waliosema itaswihi lakini anapata madhambi. Lile ambalo katika haya mawili waliona kwamba ni tamu, murrun, lina uchungu pia. Ukiambiwa swala yako yaswihi alafu apata dhambi, wakubali wewe? Ndio maana wanasema ahlahuma murrun. Tayeb, leo tunaendelea na kipengele kingine ambayo ni masala ya 24 yenye kichwa cha habari tahrimu almururi baina yaday almusalli walau fil masjid alharam. Masala ya 24 haya. Anasema rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh wetu al-Allama Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, tahrimu al-mururi baina yaday al-musalli, uharamu wa kupita mbele ya mtu anayeswali. Haramu kupita mbele ya mtu anayeswali, walau fil masjidil harami, hata kama huyo anayeswali atakuwa anaswali katika msikiti mtukufu wa Makka. Sheikh hapa ana malengo kuutaja msikiti wa Makka, ana malengo, hakuutaja bure bure. Kwa nini hakuutaja msikiti wa Manyema mfano, kautaja msikiti wa Makka? Tutaona katika maelezo insha Allah taala. Anasema rahimahullahu taala 24, wala yajuzu almururu, na wala haitofaa kupita Baina yadayil musalli, baina yadayil musalli, mbele ya mtu anayeswali. Idha kana baina yadayhi sutra, ikiwa mbele yake ameweka sutra, huyo anayeswali anasali kuielekea sutra ile ambayo tulishaizungumzia huko nyuma, tukazungumzia na urefu wake na yale yaliyotajwa na wanawazuoni juu ya masala ya sutra. Wala yajuzu almururu baina yaday almusalli, na wala haifai kupita mbele ya anayeswali, au anaswali sunna au anaswali faradhi faridha. Idha kana baina yadayhi sutra, ikiwa mbele yake huyo anayeswali kuna sutra, mathalan anasali kuielekea nguzo, baina yake na sehemu yake ya sijida mbele kuna nguzo hapo, sitra yake, sutra yake, au ukuta, au kuna mtu amekaa anafanya adhkari zake akawa yuko nyuma yake anasali kumwelekea huyu mtu aliyekaa. Wewe kupita baina ya huyu mtu aliyekaa na anayeswali hapa haifai. Lakini kama huyu mtu aliyekaa ukampita kwa mbele yake sawa, au nguzo ukaipita kwa mbele yake huku sawa, lakini si pale anaposujudu ambapo hukabiliana na nguzo, mahala pale pale paache, usipite hapo. Tumeelewana vizuri hapa? Wala farqa fi dhalika baina almasjid alharami wa ghayrihi min almasajid, na wala hakuna tofauti. Sheikh anasema wala farqa, wala hakuna tofauti fi dhalika, katika hilo la kutofaa kupita mbele ya anayeswali, baina almasjid alharam, baina ya msikiti wa Makka, Masjid alharam, msikiti mtukufu, wa ghairihi, na misikiti mingine, min almasajid, katika misikiti, wa ghairihi, na mengine, min almasajid, katika misikiti. Hakuna tofauti. Msikiti wowote kama mtu anasali ndani yake anaielekea sutra, usipite mbele yake, msikiti wowote. Fakulluha sawaun, kwani yote hiyo iko sawa. Fakulluha sawaun, yote hiyo iko sawa. Fi adami aljawazi, ipo sawa katika nini? Fi adami aljawazi, katika kuto kufaa au kujuzu kupita mbele ya mtu anayeswali. Yote iko sawa katika hukumu. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kuenea kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kauli yake alipoitoa hakuidhibiti mahala fulani mahala fulani, akawa ameiachia hiyo kauli. Kauli aliposema imeenea kote. Anasemaje Mtume? Anasema alayhi salatu wassalam, ambayo ni hadithi muttafaqun alayhi, law ya'lamu al-marru baina yaday al-musalli madha alayhi, kwenye riwaya min al-ithmi, inaweza ikawa ni sahihi riwaya kipande hiki au ikawa ni mudraj, ndio maana Sheikh hakukiweka hapa. Law ya'lamu al-marru, lau angelijua mpitaji anayepita, lau ya'lamu al-marru, lau angelijua mpitaji, baina yaday al-musalli, mbele ya mtu anayeswali, huyu anayepita akataka kukata hii swala, lau angelijua madha alaihi, ni yapi mabaya yaliyopo juu yake, angelijua huyu dhima iliyopo juu yake kwa yeye kupita mbele ya anayeswali, lau angelijua huyu, lakana an yaqifa 40, ingelikuwa rahisi kwake yeye kusimama 40, khairan lahu, lakana an yaqifa 40, ingelikuwa kusimama 40 Khairan lahu, ni bora zaidi kwake yeye, min an yamurra baina yadaihi, kuliko kupita mbele yake. Yani anakusudia almurura bainahu wa baina mawdhi'i sujudihi, kupita baina yake huyo mtu anayeswali na baina ya sehemu anayosujudia. Hapo angehitari kusimama 40 kuliko kupita mbele ya anayeswali. Angelijua mpitaji mbele ya mtu anayeswali nini kipo juu yake, basi angehitari akachagua kusimama 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali. 40 hapa zikutajwa 40 nini, kama alivyotaja mpokezi katika wapokezi wa hii hadithi. Mpokezi wa hii hadithi katika wapokezi wake anaitwa Abu Nadri. Abu Nadri ambaye ni maula wa Umar bin Ubaidillah, aliyepokea hadithi kutoka kwa Busri ibn Sa'id, na yeye kapokea kutoka kwa Abu Juhaim Abdullah ibn al-Harith ibn Simma al-Ansari, sahaba radhiyallahu anhu. Anasema la adri, sijui, aqala 40 yauma, alisema ni siku 40 au shahra au ni miezi 40 au sanatan au ni miaka 40. Sikumbuki amesema lipi katika haya matatu. Ni 40 siku, 40 miezi, 40 miaka. Idadi ndogo ni nini hapa? Siku. Wewe waweza kusimama siku 40? Yaani chukua idadi ndogo kwamba tujalie akasema 40 siku. Angelijua anayepita mbele ya anayeswali nini lipo juu yake au kipi kipo juu yake, angehitari yeye mwenyewe kusimama siku 40 bora, ikawa kafara yake kusimama siku 40. Yaani simama siku 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali kwa sekunde mbili tu au sekunde moja, pap pap ukampita mtu anayeswali. Manake haya ni makemeo makali sana kupita mbele ya watu wanaoswali. Abu Nadhr anasema sijui ameniambia 40 siku, 40 miezi, 40 miaka. Sisi tutachukua idadi ndogo, siku 40. Nani ana uwezo wa kusimama siku 40? Wao wamesimama. Hata wale mabodyguard pia hawawezi, ambao ni watu maalum wametrainiwa, hawawezi kusimama siku 40. Hawawezi, hawana uwezo, sababu wao ni wanadamu, wanajiliwa na yale yanayowajia wanadamu katika uchovu na katika kila kitu. Haja hawezi wakasimama 40 pale, kabano na haja, waambia wewe si umetrainiwa, simama. Tumeelewana vizuri? Amesema shekhe hata msikiti mtukufu. Yani kwa nini kautaja msikiti mtukufu? Wana nini mpaka kautaja msikiti mtukufu? Ameona nini Sheikh Albani rahimahullah? Ameziona kauli za baadhi ya fuqaha, wanawazuoni wa fiqhi, kwamba wanasema tutatoa ile misikiti ambayo ina mkusanyiko mkubwa, ina mikusanyiko mikubwa ya watu, kama vile msikiti wa Maka. Kwa nini? Kwa sababu kuliendea hili jambo la kuweka sutra alafu mtu asipite mbele yako ni gumu, hasa katika misimu ya hija na umra. Lukuki ya umma, mamilioni ya watu wako pale. Leo uswali katika sutra alafu mtu asipite hapo mbele yako, na akipita umzuilie, hili ni gumu. Maka waweza mkapanga safu nyinyi wanaume, mbele yenu kwa kuna wanawake. Yaani inatokea mmepanga safu wanaume, mbele yako kuna wanawake, kuna kina mama. Si mnaelewa vizuri? Ile ziham, wingi wa watu.
Msikiti wa Madina, Al-Masjid an-Nabawi, hasa katika ile sehemu ambayo inaitwa Raudha. Kwenye msikiti kuna kipande na eneo linaitwa Raudha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, baina ya chumba changu au baina ya nyumba yangu na mimbari yangu, mimbari kama hii, baina ya mimbar na nyumba yangu, hapo katikati hapo kuna raudhatu min riyadhil janna, kuna bustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Sehemu hiyo wamependekeza baadhi ya ulama upate pale rakaa uswali ile sehemu, na si rahisi kuipata. Sasa hapa utaikaje sutra? Yaani sehemu kama hii ambayo kwamba si rahisi kuipata kwa zihamu ya watu, zihamu, mbanano na msongamano. Wallahi waweza ukarukuu, rukuu yako ikawa iko kwenye mgongo wa mwenzako hivi, umemgusa mgongoni, zihamu. Utakaje sutura hapa? Utamzuia nani atakayepita? Wamzuiaje? Kwa baadhi ya ulama wakasema msikiti kama huu wa Makka au wengine wakasema na wa Madina, kwa sababu ya zihamu ile, basi waweza ukaswali mtu akapita tu mbele yako ikawa ni sahal adi, jambo jepesi. Wakaitoa misikiti hiyo kwa dharura hiyo. Na hili ndilo ambalo limeshaurika katika madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal kwamba la ba'sa an yusalli bi Makkata wa haramiha ila ghairi sutra, hakuna ubaya kuswali katika mji wa Makka na haramu yake, yani haramu kusudiwa haramu ya msikiti wa Makka, al haramu al-Makki 60. Hakuna ubaya ukaswali ukaelekea sehemu isiyokuwa ukaelekea isiyokuwa sutra, yani ukaswali hivi hivi watu wakapita mbele yako. Wa annahu la yadhurru bil musalli an yamurra baina yadayhi ahad, na kwamba halimdhuru anayeswali kupita mbele yake mtu, hadhuriki hata kama hakuwa na sutra. Haya wamesema baadhi ya ulama, na ziko kauli nyingine za baadhi ya ilmi zikiashiria hayo tuliyotaja katika madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Almuhim, tumeona kwamba kuna akwali za ahlul ilmi zikitoa misikiti mitukufu kwa sababu ya zahm au ziham ya watu iliyoko ndani yake. Ndio maana Sheikh akasema rahimahullah ta'ala, na hili linaingia mpaka katika misikiti mitukufu, msikiti wa Makka na msikiti wa Madina. Tayeb, Sheikh akasema liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuenea kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, law ya'lamu al-marru baina yaday al-musalli madha alayhi, law angelijua anayepita mbele ya anayeswali kuna nini juu yake, la kana an yaqifa 40, ingelikuwa kusimama 40 khairan lahu, kwake yeye ni bora, min an yamurra baina yadayhi, kuliko kupita mbele yake. Na hadithi haikusema isipokuwa mpitaji anayepita katika msikiti mtukufu. Sheikh akajenga hoja kwa kuenea kwa haya maneno, yamemwenea kila mpitaji mbele ya mwenye kuswali, awe mpitaji huyo kawapita wenye kuswali msikiti wa Manyema au msikiti wa wapi au msikiti wa Maka au msikiti wa Madina, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubagua. Kwa hiyo kulifanyia takhsis la bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambalo amelitaja kwa ujumla, wewe ukalibana isipokuwa sehemu hii, linahitaji dalili nyingine, kwa kuwa wanasema wanawazuoni, kalamullah wa kalamu rasul la yukhassasani bikalami albashar, maneno ya Allah yaliyokuja kwa ujumla na maneno ya Rasul alayhi salatu wasalam yaliyokuja kwa sura hiyo hayatowezekana kuyabana kwa maneno ya mtu, kwamba ila msikiti mtukufu wa Makka. Tukwambia wewe huna uwezo wa kuyabana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume hapa hakubagua msikiti mbele ya msikiti wala mpitaji mbele ya mpitaji, kwamba isipokuwa mpitaji atakayempita anayeswali Makka. Mtume hakusema hivyo. Kwa hiyo wewe huna ruksa ya kuyasema hayo.
Ndio maana Sheikh msimamo wake akasema wala farqa fi dhalika baina almasjid alharami wa ghayrihi min almasajid, hakuna tofauti katika hilo baina ya msikiti wa Makka na misikiti mingine, katazo liko pale pale, sheria ni ile ile. Anasema rahimahullahu ta'ala, wujubu man'i almusalli lilmarri baina yadayhi. Masala mengine hayo 25. Swala la kwanza hili la 24 tulilosoma ni wewe mwenye kumpita mtu anayeswali unapewa angalizo hilo, hilo jambo ni haramu, haifai, usimpite anayeswali. Yule aliyeswali ambaye ameweka sutura baina yake, usipite mbele ya sutura yake. Kisha wewe uliyeswali pia wapewa maelekezo yako, wujubu man'i almusalli lilmarri baina yadayhi, wajibu wa mwenye kuswali kumzuilia yule anayepita mbele yake, walau fil masjidil haram, hata kama ni katika msikiti mtukufu, bado msimamo wake uko pale pale, kwamba na wewe pia watakikana umzuilie hata kama uko Makka, kwa kuwa hadithi haikubagua wala haikusema aliyekuwa Maka hawaache tu watu wapite mbele yake. Hadithi haikubagua. Anasema Sheikh rahimahullah, wujubu man'i al-musalli lilmari baina yadayhi walau fi al-masjid al-haram. 25 anasema wala yajuzu lilmusalli, wala haifai kwa mwenye kusali ila sutratin, anayesali akielekea sutra, haifai kwake an yadaa ahadan yamurru baina yadayhi, kumwacha yeyote yapite mbele yake. Lilhadithi sabiq, kwa ushahidi wa hadithi iliyokwisha pita iliyotangulia huko nyuma, as-sabiq. Mtume amesema katika hiyo hadithi alayhi salatu wassalam, wala tad'u ahadan, wala usimuache yeyote, yamurru baina yadayk, avuke mbele yako, usimuache, kwa maana mzuilie. Amesema Hafidh Ahmad Hakami, waman arada an yamurra bainahu wa bainaha dafa'a ma amkana, katika beti zake akizungumzia masala haya kwenye fiqh. Waman arada an yamurra bainahu wa bainaha dafa'a ma amkana, na atakayetaka kupita mbele yake, baina yake na baina ya sutra, dafa'a ma amkana, amzuilie kadiri ya uwezekano, amzuilie kadiri ya uwezekano wake. Kwa watakikana umzuie mtu ambaye anapita mbele yako, usimwache tu akavuka muda wa kuwa umeweka sutra. Wa qawlihi, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, pindi anaposali mmoja wenu kukielekea chochote chochote, imeingia nguzo, kaingia mtu, imeingia ukuta, imeingia kitanda, wameswali kukielekea chochote ambacho ni sutra. Idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, atakaposali mmoja wenu kukielekea chochote kitakachomstiri na watu, ambacho kitakuwa ni sutra. Fa arada ahadun, kisha akataka yeyote, ayajtaza baina yadayhi, kuvuka mbele yake, falyadfa fi nahrihi, amzuilie usawa wa shingo yake, amzuilie. Waliyadra mastataa, na amzuie kadiri ya uwezo wake atakavyoweza. Wa fi riwaya, na imekuja katika baadhi ya riwaya, falyamna'hu, amzuilie marratain, mara mbili, amzuilie, amzuilie mara mbili. Fa in aba, akikataa huyu anayezuiliwa, falyuqatilhu, basi na apambane naye. Fa innama huwa shaytan, kwani huyo wakati huo ni shaytani huyo. Mtofautiana wanawazuoni juu ya kwamba huyo ni shaytani, nini maana yake? Amekuwa ibilisi. Shaytan kwa maana yafalu fi'la shaytan, anatenda tendo la kishetani.
Sababu shetani ndiye mwenye matendo ya kutaka kukatiza mbele za swala, kuwakata watu kwenye swala zao. Na nyinyi mnafahamu ile hadithi Mtume swalla sallam alionekana akiswali akakunja mkono wake. Baada ya swala akaulizwa, akasema shetani ametaka kupita mbele yangu nikamkaba asipite mbele yangu. Kwa hiyo haya ni matendo ya shetani. Au aliyemfanya wakati huo katika mazingira hayo, wewe wamzuilia yeye hataki, wamzuilia hataki. Nani ambaye kwamba akamshawishi kulifanya hilo? Ni shetani. Msukumo wa shetani huu, kasukumwa na shetani. Yote yamesemwa na ulama. Kwa hiyo yatakikana mswaliji amzuilie mtu, akikataa falyuqatilhu, apambane naye. Pambana naye vipi? Hilo pia wamelitaja na wamelizungumzia wala wanazuoni. Kwa maana amzuilie biqadri al-imkani, kwa kadiri ya uwezo wake amzuilie asipite. Uzuiliaji ambao la yukhrijuhu an mahiti salah, hautomtoa huyu mswaliji katika ile hadhira ya swala. Uzuiliaji ambao wewe unayemzuilia mwenzako haukutoi katika hadhira ya swala. Mfano vipi? Nani atatoa mfano? Yaani ni uzuiliaji gani utakutoa kwenye hadhira? Nani atajaribu? Naam. Aitwa nani?
Jumaa.
Luqman. Nani?
Jumaa
Jumaa. Khatib. Khatib ni mposaji, khatib ni anayetoa khutba. Wewe ni yupi hapa? Khatib au khatib?
Khatib.
Khatib. Ahsant. Juma khatib.
Kwanza ni kumzuilia na kuongea.
Kujizuilia na kuongea. Kwa maana asifanyeje?
Wewe unamzuia usiongee.
Usiongee ili usitoke katika hadhira ya swala. Kwa maana wamwambia mtu wewe sina kuzuia, nataka kusikia. Kwa huruhusiwi kufanya hivyo. Aina ya pili,
Pili ni kumzuia kwa kumrudisha.
hadhira gani? Yani uzuiliaji upi ambao haukutoi kwenye hadhira kimatendo, achilia mbali kimaneno. Umeelewa swali? Hapo umetoa mfano wa uzuiliaji ambao hautakikani kukutoa kwenye swala, kama vile kusema maneno nje ya swala. Je, kimatendo? Naam,
Kumgeukia kwa sababu itakuwa.
kumgeukia kama umetoka kwenye usawa wa kibla, ukamzuia, ukamsukuma, ukamtoa mlangoni, alafu kaendelea na sala. Naam, hapa umetoka katika ile dira ya kuelekea kwenye al-Kaaba al-Musharraf. Lakini pia vinaweza visipatikane hivyo viwili, kikapatikana chingine, wale umeelekea kibla lakini ukaambiwa umetoka kwenye swala wewe, ukamshambulia kwa kumpiga, kumrushia mateke, kwa kumrushia ngumi, huku bado umeelekea kule kule kibla, imekutoa katika mahiti sala. Imekuja riwaya kwamba masahaba haya matendo waliyafanya kuwasujudia watu, kutoka kwa Abu Saleh As-Samman anasema raaitu Aba Sa'id Al-Khudri. Riwaya ametaja Imam Al-Bukhari nambari 509 na ametaja Imam Muslim nambari 505. Hii riwaya ninayozungumza hapa. Tabi'ina amemuona sahaba msikitini. Tabi'ina anaitwa Abu Saleh. Abu Saleh ni mpokezi mashuhuri kupokea hadithi kwa Abu Huraira. Ni katika wanafunzi vindakindaki wa Abu Huraira Abu Saleh. Anasema Abu Saleh, raaitu Aba Sa'id, nilimuona Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu fi yawm Jumaa, siku ya al-Jumaa, yusalli, akiswali, ila shay'in yasturuhu minan nas. Aliye tabi'i amemwona sahaba anasali kukielekea kitu kinachomstiri na watu. Maana masahaba walikuwa wakikupia kuswali kuielekea sutra, sio kuswali swali tu huna sutra. Sahaba wenyewe walikuwa wakiswali wakielekea sutra. Hadithi kwenye Bukhari na Muslim. Fa arada shabun min Abi Mu'ayth, Kijana mmoja katika ukoo wa Bani Abi Mu'ayth akataka an yajtaza baina yadayhi, kuvuka mbele ya Abu Sa'id, baina yake na sutra. Kijana mmoja akataka kuvuka. Fadafaa Abu Sa'id fi sadrihi, Abu Sa'id akamzuilia kwa kumshika usawa wa kifua cha yule kijana, akamzuia. Fanadhara ash-shabu falam yajid masaghan illa baina yadayhi, kijana akatazama huku na kule, akaona kwamba hakuna njia zaidi nipite hapa hapa, huku watu waswali, huku watu waswali, bora nimkatize huyu tu. Kaona hakuna njia ya kupita zaidi ni hapa hapa mbele ya huyu huyu Abu Sa'id. Faada, akarudia tena kutaka kumkata Abu Sa'id. Fadafa'ahu Abu Sa'id ashadda min al-ula, Abu Sa'id akamzuilia kwa nguvu ya ziada kuliko ile nguvu ya kwanza, maana akaongeza. Fanala min Abi Sa'id, yule kijana akamsema Abu Sa'id, akamsema sahaba, yani kana kwamba vipi, sema wanipiga nini mfano, au wanisukumia nini? Na haya hutokea, aweza kuzuia watu hasa misikiti mingine huko, mzuilia mtu anarudi nyuma kidogo, alafu anakuangalia kwa jicho kali. Yaani wewe wamzuia asiingie kwenye dhima ya yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ungelijua wewe ubaya wa kumpita mtu mbele wakati anasali, yani bora ungechagua tu kusimama 40 kuliko kupita mbele. Kwa hiyo wamzuilia kwa kheri, anakudolea macho. Sasa mambo gani hapa? Sasa nitapita wapi? Nitaka akawa anakuuliza nitapita wapi sasa? Alafu apita tena. Yatokea huko misikitini. So utakuta ujinga, watu kutokuifahamu dini. Kwa hiyo yule kijana akarudia tena, pap, akataka kumvuka Abu Sa'id. Akamvuka, fanala minhu, thumma dakhala ila Mirwan, kisha akaingia kwa mtawala Mirwan. Marwan wa Mirwan, Marwan. Akaingia kwa Marwan, fashaka ilayhi ma laqiya min Abi Sa'id, akaenda kumshtaki Abu Sa'id. Abu Sa'id al-Khudri, nimepita hapo mara njia zuia njia zuia, na mfano wa maelezo kama haya. Abu Sa'id al-Khudri sahaba radhiyallahu anhu, alipomaliza sala akahisi kwamba bwana akakimbilia kwa Marwan, na yeye akaenda kwa Marwan. Wadakhala Abu Sa'id khalfahu ila Marwan, Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu na yeye akaingia nyuma yake, yani baada ya kuingia yeye na yeye akaingia kwa Marwan. Tayari taarifa zishafika kwa Marwan zikimhusu Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Kwa hiyo alipoingia Abu Sa'id kwa Marwan, Marwan akamwambia malaka walibni akhik, haya una nini Abu Sa'id na mtoto wa ndugu yako? Na nini wewe na mtoto ndugu yako? Qala, akasema Abu Sa'id, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha salla ahadukum ila shay'in yasuruhu minan nas. Ndio hii hadithi ambayo kwamba tumesoma katika hiki kitabu. Atakaposali mmoja wenu kukielekea kitu ambacho kitamstiri na watu, fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi falyadfa'ah, kisha mmoja akitaka kupita mbele yake na mzuilie. Fa in aba falyuqatilhu, akikataa basi apambane naye. Fa inma huwa shaytan, kwani huyo ni shaytani. Kwa hiyo hapa hukumu ya kumzuilia anayepita mbele yako wewe unayeswali, hukumu yake ni jambo ambalo kwamba ni sahihi na ni yafaa kufanya hivyo, bali ni sharia iliyowekwa umzuilie anayepita mbele yako. Lakini wanasema ulama na kutoa angalizo, walakin yanbaghi an yakuna dhalika bitadrij, hilo latakikana liwe kwa atadrij, ngazi kwa ngazi. Umeanza hivi kisha hivi kisha hivi, kwa upole kwanza, Kisha unaongeza ugumu kidogo, kisha waongeza ugumu kidogo, kisha waongeza ugumu. Wako waliosema waweza ukapambana naye kwa silaha, ukatoa panga ukampiga kwa mgongo wa panga shetani zindaba. Lakini wamenukuu ijmaa ahli ilmi wakasema, amma almuqatalatu bisilah wa nahwi, ama kupambana naye kwa silaha na mfano wake, faqad thabata alijma'u ala adami jawazi, imethibiti ijmaa ya wanawazuoni na makubaliano yao kwamba haifai kufanya hivyo, kwa kuwa hilo linapishana na maslahi ya swala, hilo linapishana na khushu'i katika swala na mengineyo. Tumeelewana? Tayeb.